Sawa, leo kama ilivyo ada tupo kwenye ratiba ya ukaguzi wa barabara zetu na tumeanza leo na barabara ambazo zinasimamiwa na taasisi yetu ya serikali ya TANROADS ambayo kwa ujumla wake na uzoefu unaonyesha wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana na wanafanya kazi nzuri kiasi ambacho kila mwananchi akiwa na barabara yake anataka isimamiwe na TANROADS kwa sababu wanafahamu TANROADS huwa wanafanya kazi kwa viwango. Tunajua sote kwamba barabara hii ya kutoka Kijenge kuja hapa Nelson Mandela kwenda Usa ni barabara muhimu sana. Ni barabara ambayo wananchi wengi wanapita, barabara ambayo wananchi wanakaa kwenye maeneo haya, barabara ambayo kuna chuo kikubwa Tanzania na Afrika, chuo cha Nelson Mandela, barabara ambayo kuna wawekezaji wa masuala ya maua. Kwa ni barabara ambayo ni nyeti sana, barabara ambayo serikali imeipa kipaumbele kikubwa, imetenga fedha kwa awamu mbili. Kipengele cha kwanza kilomita 2.5 za awali, lakini kipande cha pili ni kilomita pia 2.85. Na kwa maelezo ya meneja wa TANROADS wa mkoa, tayari michakato yote ilishakamilika, serikali fedha inazo na mkandarasi mwenyewe amekiri kwamba ameshapata malipo ya awali kwa maana ya advance payment na ameshalipwa na certificate nyingine. Tunasubiri sasa hivi akamilishe kazi yake na tumlipe fedha zilizobaki. Uwezo wa kulipa serikali unao, fedha zipo, tunataka tu speed ya mkandarasi iendelee kubwa zaidi. Nimefurahi kuona leo mkandarasi ametuahidi kufikia tarehe 15 ya mwezi wa pili atakuwa amekamilisha kuweka lami na atakabidhi barabara hii kwa serikali. Na mimi nimeahidi pamoja na viongozi wenzangu, ikiwemo mwenyekiti wa chama na viongozi katika ngazi ya wilaya, kupita tena tarehe 17 ili kuja kupokea rasmi barabara hii ambayo itakuwa imekamilika kama ambavyo watakuwa wametuahidi. Lakini nawashukuru pia TANROADS kwamba kwenye mipango yao wamesema watajenga pia na madaraja matatu, na mimi leo naongezea daraja la 4 pale Kijenge eneo la Impala kuna daraja pia ambalo ni dogo na wakati mwingine barabara inakuwa finyu sana. Madaraja hayo matatu tutapenda pia ongeza na daraja la 4 kuingia kwenye mipango yao ili mwisho wa siku kazi iweze kukamilika na barabara iweze kutumika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Arumeru, tuko hapa pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye imempendeza kutuongeza tena barabara hii ambayo ya Kijenge Usa ambayo inakwenda kuungana na bypass road yetu ambayo iko mbele hapo. Na barabara hii ni muhimu kwetu kwa sababu ya wananchi walioko kwa kwanza, ambao kila siku Mheshimiwa Rais anataka kuona maisha yao na biashara zao zikiwa zinarahisishwa kwa kuwa na miundombinu bora. Lakini pia katika eneo hili tunayo mashamba makubwa ya maua ambayo pia yanaingizia taifa fedha za kigeni. Sisi kama wilaya tumefanya ziara ya kusimamia kukagua barabara hii, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii inajengwa kwa kiwango kikubwa na kiwango kizuri cha lami. Tangu mwanzo mpaka sasa tumekuwa hapa, ndio maana hata leo tuko na watu wetu wa TANROADS, watu wa TARURA pamoja na injinia wa halmashauri katika kuhakikisha tunaisimamia barabara hii kama ulivyotoa maelekezo yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na barabara hii kuchelewa, lakini kwa hapa kuhakikishia wananchi wa wilaya ya Arumeru kwamba barabara imechelewa kidogo, lakini ubora wa barabara hii ni mkubwa na ubora wa barabara hii ni mzuri. Sisi tunachowaomba tu wavute subira mpaka tarehe 17 mwezi wa pili kwa maelekezo yako, barabara hii itakuwa iko tayari kwa ajili ya kutumika.
Na barabara hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020, na kwa mwendo unavyokwenda kwa upande wa jiji tunashukuru Mungu kwa kweli kwamba kile kipande kidogo kutoka kona ya Kiserian kimeshakamilika. Kwa hiyo tunategemea wenzetu wa Arumeru wakimaliza sasa barabara hii itafungua na itasaidia sana kupunguza jam au foleni kwenye jiji la Arusha, hasa barabara kuu, lakini na ile kona ya Impala. Kwa hiyo tunatarajia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii itainufaisha sana jiji, lakini pia na wananchi wanaozunguka maeneo ya jiji wa Arumeru na maeneo mengineyo.
Kwa barabara hizi sasa na gari zetu najua spidi zaidi ya 100, wahalifu hawezi kukatiza tena, maana tuna uwezo wa kuwazunguka kama Piriton, tunaweza kuwafikia ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunashukuru sana hili litekelezwe. Nashukuru sana.
Ningependa nisisitize tu kitu kimoja kwa sasa kwamba vyema wakandarasi ambao tunawapa kazi wazingatie ule muda wa kutenda ile kazi, kwa sababu kwa taarifa nilizo nazo serikali haiko nyuma kulipa malipo ya kazi wanayoifanya, na kwa maana haicheleweshi, serikali haicheleweshi.
Na wao wasicheleweshe kazi. Tusingefurahi, Chama cha Mapinduzi hakitafurahi kuwa na viporo, na hasa kwa kipindi kifupi ambacho tunacho sasa huku mbele. Tunataka tuje na mambo, Chama cha Mapinduzi kinataka kije na mambo mapya, sio ya zamani tena. Kwa hali hiyo nisisitize sana serikali ya mkoa iwe karibu sana na barabara hii kuona kwamba sasa muda ambao wamepewa isiongezwe tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.